Semeni amina. Na kama wewe unaweza ukawa na mumbea, achana na umbea, ule chakula cha Bwana. Baya hamusambuli ngoza bantu wale wenye vimaneno maneno, mwachane na hayo, mule chakula cha Bwana. Na mbaya zaidi, siku hizi ya majueju na kama mtu nayo. Hapa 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 hapa. Wewe umetumwa hayo. He, niliona. Hilo vazi la shetani achana nalo. Vaa vazi la Yesu wewe. Na ndio maana watu wengi hizi injili hawazipendi. Wanapenda zile injili. Baba, hakuna injili ya hivyo. Hizo injili sio za sisi kina Musa. Mimi sina injili ya hivyo. Injili ni ya kukwambia ukweli, kama unapona upone, kama ukiamua kufa iwe wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amina. Tunapotaka Nyachenda itembee, maana yake hatutaki maovu, tunataka usalama. Na ndio maana wakati huu asitokee hata mtu akaanza kusambaza rushwa ili achaguliwe, ili awe kiongozi, ashiwe na wengine. Siku na kwa ukiona tunakemea, ndio maana tulikimbia kwa Yesu, tukavaa vazi la Yesu. Ndio maana tuko hapa tunahubiriana kwa habari ya kwenda mbinguni, ili Nyachenda yetu isogee mbele, ni pamoja na kupunguza uchwechwe. Sasa bagabo mwimisi bamuza yoho na magabo. Semeni amina. Usio wakala wa shetani, kaa ukiwa wakala wa Bwana. Sema amina kanisa. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia hivi Nyachenda, yani je ulozenga na chewe alibaza afabo. Ntazidi kunenepa, wewe unatembea na mwalimu. Mwalimu, nyanje kusanya ampangi mutima no jamani, tufatane muda gintoze dukora kazi y'Imana. Yewe gusa wewe cha musingi zana ndibiribwa mpage ndakuhubiri injili. Na Jumapili siku ya kunitegemeza. Leteni chakula nile nishibe ili wahubirie injili. Singi nipudilia kwa madhabahu. Unajua watumishi walio wengi hatutaenda mbinguni kwa sababu gani? Kuishana manunguniko. Indianga haga, ingirande, none ndisize kutufuna kuku ngabera, ndacha kuhubiri. Semeni hivi. Leteni Jumapili, hamuguse Bwana, mavazi ya Bwana, mwalimu ndiye mpage ili mhubiri injili, muntege mwalimu anahubiri ama anahubiri. Sio kuiza magambo. Semeni amina. Na kula vitu vya mwilini vya kwenu ni haki yetu, kwa sababu sisi tunatumikia habari za rohoni, ninyi mnatokea mtupe vya mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Na tunaposema haya, ukitoa kwa mtumishi wa Bwana, kuna jinsi Mungu anavyokubariki. Ni sana tulivyombariki mtumishi wa Bwana, tumewekeza kwa Bwana, hakika Mungu siku moja atakulipa. Semeni amina. Yaani sio kwamba tumempa Ayubu kwa sababu alikuwa anarukaruka. Kuna kitu ambacho umepanda kwake, kuna kitu umefanya kwake. Hilo vazi la Yesu umeligusa, umegusa pindo la Yesu kupitia ile sadaka uliyoitoa. Akikaa nyumbani akikuombea, hata kama ataitumia kwa kazi yoyote ile, lazima Mungu akukumbuke sadaka uliyotoa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata kama vitu vingekuwa vimekufa, Bwana avifufue leo viwe hai. Haleluya. Ndio maana sisi hapa nishatangaza jamani. Yaani kwa sababu njanga haga na mumpenga ndiye mhage. Yana bantu msendo gana pangi juma ngapi fulani hubiri, fulani hubiri, maana yake ndajanga haga. None ndiye ndahaze naho. Ndio kwisha msambulira gusahambulira gusahambulira. We leteni ile nishibe. Na Jumapili natamani wa Kristo na mumulinga hamwe muhimweke juu hashu. Mwesi Jumapili mubenga. Semeni amina. Muje mumusindikize mwalimu wenu. Semeni amina. Wewe unafikiri wapo hapo kwa sababu sisi tunawaombea. Ukiona Tanzania ina amani, kuna watu wako wanaomba usiku na mchana. Na kuna watu wako wanafunga usiku na mchana. Mtu mmoja nisimtaje jina anajua. Siku mbili tatu mahali tulikuwa mahali fulani. Nikamwambia Bwana, unajua kwa nini nakupenda sana? Japo na wengine nawapenda. Nikamwambia nakupenda kwa sababu ukiona mwalimu hata nikikosea, unakuja unaniambia. Na mtu mzuri ni yule ukikosea anakuja nakwambia mama. Kuliko huyu angeenda kukusengenya.
Semeni, anayekusengenya ni sawa na mchawi. Na hakuna uchawi wa kwanza kama maneno. Semeni amina. Kwa mkiona Yordani kuna vitu na vikataa, ngomba tuwezi tuingie mwijuru, tugende haturukaruka, maana tuvazi ka Yesu zikola likozeko. Na ukisoma Ufunuo 22:14 nasema heri wazifuao nguo zao wapate kuendea mti wa uzima, si mienda umutima. Usitoke hapa ngo hangenda kumesinyenda wewe. Fua roho. Ili Mathayo 7:7 anaposema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapewa. Mkiona Ayubu anawaambia alikuwa mzima, hata mimi nilikuwa mzima. Sisi mimi mama yangu wakati nasikia Ayubu umenigusa kweli. Wakati mama yangu amenizaa na siku 23 akafa. Nikaletwa Kigoma kwa siku 5, tukafikia hapo Shunga, ndio kulikuwa na kituo cha watoto yatima. Hawa sasa hawezi wakaelewa. Ndio nini namwambia siku sasa hivi kituo cha yatima kilikaa hapo. Kilianzia Shunga. Shunga ilishindikana kwa sababu ya ardhi na udongo na maji. Wazungu wakasema tuhamie Manyovu kwenye ndizi kule, na tukasema yeye, tukaenda kule, tukakaa huko. Familia nao wakasema kaka jamaa kashida kama acha tuchukue. Kumbe Yesu aishie milele anataka tumtumikie. Kwa ukiona Ayubu yuko anasema anajua Mungu alikomtoa. Sio rahisi mama yako ya mwizo gapa ya kuta muziko ukae hivi ung'ang'anie Yesu wa nini? Hasa abakome ngaha muligagaza ngaha kumana simugomba. Aha bali abikwere n'amakumi nakwijumuye nti mujayo. Kuna jumuiya paka nikienda huwa analia. Kaya hali ibishipambiyo. Amakumi nibikwelele ngaha bebe kuruka ruka usabwa ikanisa. Chekechea lake Bwana hakika linakuja. Kuma jumuiya zero.